Habari, Iran imetishia kuipiga Gaza pamoja na Lebanon. Hii ni habari ambayo leo inaongelewa na vyombo mbalimbali vya habari, na kuna watu wengine wanashangaa kwamba Iran tena iipige Gaza na Lebanon, iache kuipiga Israel na mataifa ya Kiarabu, imekuwaje kuwaje? Haya, nisikilize hapa ni kueleweshe kwa undani zaidi, lakini mimi hapa ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Sasa hii habari ni kwamba Iran wanaona Israel wako wamepeleka majeshi Gaza, wanawaua raia Gaza, lakini pia Israel wameingiza majeshi Lebanon kusini, wanawaua raia kule Lebanon kusini. Kwa hiyo Iran wametoa tangazo kwamba Israel wakiendelea kuua raia wa Gaza na raia wa Lebanon, basi na wao Iran watawashambulia wanajeshi wa Israel walioko Gaza pamoja na Lebanon. Kwa hiyo Iran wanaposema kwamba vyombo vya habari vinaposema kwamba Iran imesema itashambulia Gaza na Lebanon, maana yake ni kwamba itashambulia wanajeshi wa Israel walioko Gaza pamoja na Lebanon. Vyombo vya habari vya magharibi vinawaambieni juu juu tu kwamba Iran watashambulia Gaza pamoja na Lebanon ili watu muhisi kwamba Iran wanataka kuwaua raia wa Gaza na raia wa Lebanon. Hapana, bali Iran imetoa kitisho kwa wanajeshi wa Israel walioko hayo maeneo. Sasa swali linakuja, je, Iran anaweza akafikia hayo maeneo kijeshi kuwaua wanajeshi wa Israeli? Jibu lake ni kwamba ndiyo, Iran ana shehena ya makombora ya ballistic ambayo yana uwezo wa kutua katika ardhi yoyote pale Mashariki ya Kati. Kama anaweza kutua ndani ya Israel na akafanya uharibifu, na wakati Israel inalindwa kuliko anga yote pale Mashariki ya Kati, kwa hiyo ni wazi kabisa Irani anaweza kutua ndani ya Lebanon na ndani ya Gaza. Na swali lingine hapa linakuja kwamba Iran anapokuwa anasema kwamba atarusha makombora katika hayo maeneo mawili Gaza na Lebanon, maana yake ni kwamba anasema anawataka wanajeshi wa Israel walioko hayo maeneo, hao ndo walengwa wake. Je, anayo miundombinu au teknolojia za jua location za wanajeshi wa Israel zilipo ndani ya Gaza pamoja na Lebanon? Jibu ni kwamba ndiyo, Iran ana satellite ambayo inaweza ikamwonyesha wanajeshi wa Israel pamoja na Lebanon walipo, lakini pia kwa mfano kama hatakuwa na nguvu ya kuona kwa ukamilifu location za hawa wanajeshi wa Israel ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon, ana uwezo wa kutumia taarifa kutoka kwa Hezbollah pamoja na Hamas, wakampa location kwa ufasaha kabisa walipo wanajeshi wa Israel pamoja na walipo wanajeshi wa Israel ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon. Na akishapewa hizo location akajiridhisha na yeye pia kutumia satellite, basi kinachofuata hapo ni kurusha kombora na kuwalipua wanajeshi hao wa Israel walioko ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon ambao wamekuwa wakiua raia kwa muda mrefu sana. Sasa hapa watu wanatakiwa kufahamu kwamba kwanza kabisa kuna wengine watajiuliza, kwa miaka mingi Israel imekuwa ikishambuliana na Gaza, Hamas kule Gaza, na imekuwa ikishambuliana na Hezbollah kule Lebanon. Kwa nini Iran siku zote hizo alikuwaga harushi makombola ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon kuwaua wanajeshi wa Israel? Hii ni kwa sababu Iran alikuwaga hayuko vitani na Israel. Kwa hiyo kama Iran angeingilia, maana yake ni kwamba angevunja sheria za kimataifa. Kwa maana hiyo, kwa muda mrefu hii inakuwaga ni vita kati ya Israel na Hezbollah kule Lebanon au Israel na Hamas kule Gaza. Kwa hiyo Iran anakuwaga hana nguvu kisheria katika sheria za kimataifa kuwasaidia kwa kurusha makombora moja kwa moja hata kama anayo. Kutokana na hilo, Iran huwa anawasaidia silaha, pesa na mafunzo ili waweze kujilinda wenyewe dhidi ya Israel. Lakini tarehe 28 Februari Israel wameanzisha vita na Iran. Kwa maana hiyo, sheria za kimataifa zinamruhusu Iran kujibu mashambulizi kwa Israel. Na Iran alishatangaza akichokozwa hatajibu mashambulizi kwa Israel peke yake, bali atajibu mashambulizi kwa aseti zote za Marekani na Israel zilizopo pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kutokana na kwamba wameshamchokoza Iran, kwa hiyo Iran sasa hivi ana nguvu ya kujibu mashambulizi katika sehemu yoyote ile anayoitaka inaowahusu Israeli na Marekani ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hii inampa nguvu Iran ya kuwa na uhuru wa kurusha makombora yake ndani ya Lebanon kuwafumua askari wa Israel walioko ardhini kule Lebanon. Iran anakuwa na uhuru wa kurusha makombora ndani ya Gaza kuwafumua askari wa Israel waliopo Gaza kwa kigezo cha kwamba hii ni vita yake yeye sasa hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Iran sasa hivi amenunua ugomvi wa Israeli na Hamas na amenunua ugomvi wa Israeli na Hezbollah moja kwa moja. Kwa hiyo anaweza akapiga yayo maeneo. Na tunafahamu kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba nguvu ya kupiga anayo kwa sababu kashaonyesha umahiri wa kulenga target zote alizozikusudia ndani ya Israel pamoja na ndani ya mataifa ya Kiarabu pale Ghuba ya Uajemi. Maana yake ni kwamba sasa hivi Iran hiki kigezo cha kuwaambia kwamba Israel mkiua raia tunaingia tutaanza kurusha makombora ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon. Maana yake ni kwamba hapo Iran wametafuta sababu ili waingie, yani kama wametangaza kwamba sasa hivi hii vita tumeingilia moja kwa moja, vita ya Gaza na vita ya Hezbollah na nani kule Lebanon. Maana yake ni kwamba Iran wakianza kurusha makombora wataenda kuwachelewesha zaidi Israeli ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon. Fikiria sasa hivi Israel wana struggle kuingia ndani ya Lebanon kusini ili kuchukua ardhi ya kule ili waikalie, kitu ambacho wanakutana na uzito mkubwa sana kupitia Hezbollah. Sasa Iran anataka kuwasaidia Hezbollah kwa kuwafumua wanajeshi wa Israeli moja kwa moja kutoka Iran ili wazidi kupata ugumu wa kuendelea kumega ardhi ya Lebanon, lakini pia wazidi kupata ugumu wa kuendelea kuikalia Gaza. Kwa hiyo ili tangazo la leo linamaanisha kwamba sasa hivi wanajeshi wa Israeli wa ardhini hawako katika usalama pale Gaza na Lebanon kwa sababu hawajui wakati gani Iran anaweza akarusha kombora lake la ballistic likatua katika vichwa vyao. Kwa lugha nyingine pia tunaweza tukasema kwamba Iran sasa hivi kwa kuingilia hii vita ya Gaza na Lebanon, maana yake ni kwamba wanagawana majukumu na Hezbollah na Hamas. Hamas na Hezbollah watakuwa wanapigana na Israel ardhini, alafu Iran yeye anakuwa anakuja angani, ndio maana yake. Na nawakumbusha kwamba lengo la Israel na Iran ni moja, kwamba kila mmoja anataka mwenzie afutike katika ramani ya dunia. Mmenielewa eh? Ndio maana kila mmoja anakwambia anapitia kitu kinaitwa existential threat, yani tishio la uwepo. Mmeonelewa? Iran anamuona Israel ni tishio la uwepo wake wa mfumo wa serikali yao ya Iran, na Israel anaiona Iran ni tishio la uwepo wake kitaifa, kwa sababu Iran ilishasema tutaifuta Israel katika ramani ya dunia, na Israel naye anakwambia tutaifuta serikali ya Iran katika ramani ya dunia. Kwa hiyo kila mtu anataka amfute mwenzie, na ndio maana kila mtu anasema kwamba analalamika kwamba sasa hivi anachopitia ni existential threat, kwamba tishio la uwepo wake kutoka kwa mwenzie. Kwa hiyo kila mtu atafanya awezalo ili kumpa mwenzie ugumu wa kuweza kusurvive. Ndio maana Iran sasa hivi kapata nguvu ya kuingilia moja kwa moja vita ya Lebanon pamoja na Gaza, kwa sababu Israel walianzisha yeye na Marekani kumchokoza Iran, wamemuingiza vitani. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kizuizi cha kumfanya yeye ashindwe kurusha makombora ndani ya Gaza au ndani ya Lebanon. Sasa kwa Iran kuingilia hii vita ya Gaza na Lebanoni, ngoma inakuwa nzito zaidi kwa Marekani, kwa sababu mpaka sasa hivi Marekani tunaona kama wanataka kuanza kuomba po, kama wanataka kuanza kuhimiza kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Ndio maana jana Donald Trump alidanganya dunia kwamba wako katika mazungumzo na Iran. Sasa Iran hatataka tena mazungumzo ya kumaliza vita yake peke yake, bali sasa hivi wakitaka kukaa kwenye meza ya mazungumzo, Iran atataka yawe ni mazungumzo ya kumaliza vita ya ukanda nzima, kwamba ndani ya Iran, ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon, kitu ambacho Israeli hataki. Israeli anataka vita ya Lebanon na ya Gaza iendelee ili iendelee kuchukua maeneo yao. Sasa Marekani kazi yanayo, ataweza kumfanya Israeli akubali kuweka silaha chini ndani ya Lebanon na Gaza ili kumtuliza makali Iran? Mimi ninaitwa Robin Rachel na hii ni Robin Media.